Ni saa 5 asubuhi jijini Dar es Salaam, moja ya miji yenye maisha ya gharama nchini. Ili siku moja ikutane nyingine, juhudi zinahitajika. Jumanne Chanzi aliajiriwa, lakini waajiri walimwachisha kazi kwa hofu ya usalama wake kwa kuwa anaishi na ualbino.
Mimi kama mimi binafsi nilipita sehemu nyingi sana katika kutafuta maisha. Mwisho wa siku nikaenda kupita naona kuna mzunguko tofauti tofauti, nikaamua sasa kwa kufikia hapa nioshe magari tu. Angalau nitafute pato la kila siku ili angalau kujiwezesha katika maisha yangu ya kila siku.
Malipo wakati mwingine kwa Jumanne ni magumu. Anaambiwa aje achukue, anaogopa, ana hofu kubwa, lakini anamwachia Mungu.
Sasa anayekupa gari mwingine, anayelipa mwingine, anayetuma mwingine. Unapewa kwa mwingine tena. Gari ametakata huyu, si ndio eh? Anayefuata ni wewe. Alafu wewe unachukua huyu hapa. Anaweza kuna duka fulani limeandikwa kitu fulani juu hapo. Mwambie akupela. Sasa gari kaita huyu hapo huyu. Alafu gari huyu hapo huyu. Ila ni huyu hapo. Je, ni moja ya kupata changamoto sana.
Mohamed Rashidi ni kijana anayetafuta riziki ya kila siku na Jumanne anafurahia kufanya kazi na mwenye ualbino.
Katika utendaji wake wa kazi ni mfanyakazi mzuri na anaelewa hii kazi, ana muda mwingi nayo. Ni mfanyakazi mzuri, hana wasiwasi nayo hii kazi, anaijua vizuri tu.
Abdul Badru ni mteja wa Jumanne, anawapa changamoto hata vijana wengine wasio walemavu.
Kumbe tunaweza na sisi tukimwangalia huyu inabidi tuwe mfano kwa vijana ambao sisi tumekamilika. Kama sisi madereva tunajiajiri na nini. Kuna vijana wengine ambao wanakuja si nini saidie, na inawezekana kuna shughuli nyingi nyingi za kuweza kujiajiri, kutoa ilaumu serikali kila siku, serikali haitoi ajira, ajira, ajira haiwezi kufuata nyumbani. Kwa hiyo Bwana Jumanne Mzungu ni mfano kwetu.
Nemes Temba ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino Tanzania, kwa kifupi TAS. Kilianzishwa mwaka 1978 na kutambulika rasmi mwaka 1980, lengo kuu likiwa ni kutetea haki na utu wa mwenye ualbino Tanzania. Temba anafurahia watu wenye ualbino kujishughulisha.
Sapoti yetu ni kuwatangaza ili watu waweze kufahamu na kuona kwamba ni haki yao kufanya kazi, lakini pia ni wito sasa kwa serikali pia kupitia Wizara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambayo ina kitengo hiki cha masuala mazima ya vijana, ajira na watu wenye ulemavu.
Bihidaya Abdalla ni mama mzazi wa Jumanne Chanzi. Ana watoto 10, mmoja alifariki na watatu ni weupe, sita ni weusi. Walikuwa wakimtenga, hata kumsaidia walikuwa hawataki, wanaogopa, lakini amewakuza.
Nilimzaa kwenye 74 huyu bwana. Nilimzaa huyu bwana. Kwa tabu, raha, lakini nikasema mimi inshallah nitawakuza watoto wangu mpaka Mungu atakaponiambia hapa mwisho ndo hapa. Na kweli inshallah nimewakuza wanangu vizuri. Sina tatizo nao. Wamekuwa mpaka makamu hao wanavyoona sasa hivi. Mamao ndo mimi, ila mwenzangu kapotea. Watoto wangu nao 9, bahati mbaya mmoja walikuwa 10. Watatu wao weupe, 6 weusi. Nimezaa watoto wangu kama kawaida, sikupata tabu nao, isipokuwa wao watu walikuwa mimi kunifanya kama sio mwenzao kwa vile kwani nimezaa marubino. Walikuwa wananyanyasa, nikamwambia ndugu zangu nishikie mtoto, naenda nyumbani na kazi zangu. Na mimi sitaki kufanya hivi mpaka watoto wamekuwa wa kwanza, akakuwa wa pili mpaka watatu. Weupe watupu. Nashukuru kwa rehema za Mwenyezi Mungu wamekuwa salama.
Saidi Rajabu Jumanne Chanzi ni mtoto wa kwanza wa Jumanne Chanzi. Anasoma kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Jeshini jijini Dar es Salaam. Dhihaka shuleni ipo na kwamba huwa anataniwa huyo sio baba yake.
Anasema baba yako wewe, mbona baba yako mweupe wewe mweusi? Kwa sababu naambiwa mimi inawezekana ikawa sio baba yangu, kwa sababu mimi mweusi yeye mweupe.
Lakini Chanzi ni mdogo wake Jumanne, naye ni mwenye ualbino, anajishughulisha na sanaa ya kuimba.
Muli vijana hawana kazi, wanashindia fyuni panya lodi, majambazi wamebuni kampuni, kufulu kuko kazi sio tena.
Kilio chake kikubwa, akipeleka kazi zake studio hawamthamini, wanataka hela.
Wapo watu wenye ulemavu wenye fani mbalimbali, lakini ukija kuangalia hadi kwa sasa bado tunakujulikana, lakini watu wenye ualbino kazi zao hazionekani sana. Sasa najiuliza kwa nini? Kwa hiyo bado ni changamoto zipo. Yaani tunakubalika, naamini kwamba tunakubalika, lakini je, mbona kazi zetu tunazozifanya zifanyike vizuri? Nikiwa kama mdau, kwa maana nishapeleka nyimbo zangu mfano kama radio, lakini mpaka sasa hivi hazipigwi. Lakini najua changamoto, labda sina kipato.
Sasa hata kama sina kipato, je, hata wale maproducer au mapromoter au ma radio presenter, mbona kunasikia kuna kazi nyingine wanapiga lakini hawajapata kitu labda, lakini mbona zetu vinakuwaje? Kwa hiyo hivyo pia ni changamoto ambazo mimi mwenyewe nakaa sometimes najifikiria sipati majibu. Lakini kazi zipo, zingine nishapeleka kwenye baadhi ya maredio lakini hazipigwi. Nakaa ndani naumia kichwa, nifanyeje? Natafuta wafadhili huku na kule wanipe support, siwapati. Sasa najiuliza bado, je, kwa hiyo hatukubaliki kwenye upande mwingine, lakini upande mwingine tunakubalika.
Sio mama mzazi wa Jumanne anayefurahia kuwa na watoto wenye ualbino. Sifali Chanzi ni dada wa Jumanne, akitoka Jumanne kuzaliwa anafuata yeye. Pamoja na unyanyapaa anaopata, lakini kwake anafurahia kuwa na ndugu wenye albinism.
Wapo wanaonyanyapaa, lakini mimi nimezaliwa nao, naona kama wa kawaida. Sina unyanyapaa nao na nawapenda kaka zangu. Nampenda sana Jumanne. Katika familia yetu sisi tunashukuru baba yetu ametuzalia watoto maalbino, basi tunaona familia yetu moja na tuna upendo nao.
Mitihani aliyopitia Bi Hidaya Abdalla, bado watoto wakichelewa kurudi kwake anakuwa na hofu, na sababu kubwa anakumbuka mauaji yalivyokuwa yakishamiri kipindi cha nyuma.
Niko wangu haina raha, najua wanangu watakufa kama wanavyosemwa. Sio watu hawa hawafai, hawa wanafaa kwa mambo ya madawa si ya kienyeji. Basi nikawa tu namwachia Mungu mwenyewe. Mungu nisaidie wanangu waishi kama kawaida. Mungu nisaidie kama nimewazaa ni wale wa salama. Mungu nisaidie, basi ndio hivyo. Nikikaa mwenyewe roho inaniuma sana, la kufanya nikawa sina. Nikashukuru tu hivyo nikakaa. Wanangu hata kitoka nasema jamani, mkirudi mrudi mapema, msirudi usiku. Hali mbaya sasa hivi, natakiwa nyie mchukuliwe. Basi ndio nikakaa nashukuru tu Mungu. Kila saa nafikiria Mungu na Mungu ninamuomba. Mungu nisaidie watoto wangu. Wengine wanasema hao hawafi hao, hao wanapotea tu. Mama fika tunakufa hawa wanapotea. Sawa, tafanyaje? Mungu amenipa, sitegemea kama nitapata design hii. Nimewalea nao nashukuru.
Pamoja na kuishukuru serikali, lakini Nemsi Temba analalamikia juu ya kesi nyingi bado hazijaamuliwa na hazitiliwi maanani.
Kuiomba serikali na vyombo vyake kuchukua hatua stahiki dhidi ya wale ambao mwisho wa siku wanabainika. Kama unavyofahamu basi, kwa takwimu ambazo tunazo, haya matatizo yaliyokwisha kutokea kwa Tanzania ni takriban 181 matukio. Lakini watu waliouawa mpaka kufikia kipindi hiki ni 76. Kwa hiyo hao waliobaki wamefanyiwa vitendo aidha kuvamiwa, kukatwa mapanga, kujeruhiwa, lakini wengine pia kutaka kutekwa kwa maana ya kuhamishwa sehemu aliko na kupelekwa sehemu nyingine. Kwa ujumla wake ndio tunapata hiyo idadi.
Kwa mujibu wa mdogo wake Jumanne, mauaji yanampelekea mama yake kuwaambia wakae ndani, lakini hajui siku yake.
Niliumia zaidi pale nilipoambiwa wanaingia mpaka majumbani. Ile mimi changamoto ilikuwa inanifanya mimi nigombane mpaka na mama yangu mzazi. Kwa maana gani? Mama ananiambia uwahi kulala. Sasa kichwa changu kinaniambia sasa kama unaingia mpaka majumbani hata nikiwahi kulala, sasa kama najiandaa mwenyewe waje kunichukua. Kwa hiyo nika napishana naye. Akitaka mimi nilale saa 2 silali, nalala saa 7 usiku, saa 8, kwa sababu najua wapi ninaenda, nitarudi. Na mimi kwa uwezo wa Mungu kama atanijalia nifike nyumbani na nilale, nitarudi na nitalala. Kuliko kule kuumia zaidi, nalala mapema afu mtu akigonga tu ghafla usiku naweza kusema ndo hao nini. Sasa hivi vitu kama hivyo ni changamoto kubwa zaidi ya.
Dr. Omar Mahiza ni mtaalamu wa afya hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam.
Albinism ni ugonjwa wa kurithi, si ugonjwa wa kuambukiza kama baadhi ya watu wanavyodhani. Ni ugonjwa wa kurithi ambao hupelekea ile kemikali ambayo inampa mwanadamu rangi yake ya asili aidha kupungua au kutokuwepo kabisa. Na kukosekana kwa hiyo kemikali ambapo kwa mwanadamu inaitwa melanin hupelekea baadhi ya viungo kama vile ngozi, nywele na ile sehemu ya katikati ya jicho ambayo kwa kawaida kwetu sisi wenye rangi nyeusi huwa ni nyeusi, pia kukosa ile rangi yake ya asili. Hivyo basi mtu mwenye albinism ukimwangalia tushazoea kumuona kwamba nywele ni nyeupe hadi kwenye kope, saa nyingine ngozi inakuwa ni nyeupe kuliko ilivyo kawaida.
Na pia macho yake yanakuwa na rangi ambayo si kawaida, inaweza ikawa ya rangi ya blue, inaweza ikawa ya brown, ila si rangi ya kawaida ambayo tumeizoea.
Kilio cha Jumanne ni mazingira anayofanyia kazi. Pia hafurahishwi na walemavu waliokata tamaa.
Kama wanaweza kusubutu kufanya chochote ambacho cha msingi katika maisha yao wakifanye. Wanajamii inapoona ikiingia huruma atawezeshwa tu, kwa sababu hata mimi naosha gari katika mazingira ya jua, lakini sasa mimi naisha naweza, basi wananisikia, wananiona, naomba wanisaidie kwa namna moja ama nyingine kwa maisha yangu na kazi yangu. Nafanya kazi katika mazingira magumu kama ulivyoyaona, na hata hao wanaweza kufanya wafanye, wana watu wawaone wawasaidie. Sio ulemavu wao kaishi nyumbani usubiri kusaidiwa tu, jioneshe watu wakuone wakusaidie, wasijiache kisingizio ulemavu. Mlemavu anaweza kama watu wengine.
Kama Jumanne amethubutu, bado kuna Jumanne wengi wanaweza kufanya kitu kilichofanywa na albino huyu.
Katika kazi mwendo wake fulifuli, eleweni mabazazi mnotafuna jivuli, hata kwenye wazi gari la kimuli muli muli muli.